Sure by the end of this month they will be happy people in Nyayo High-rise.
Kwetu sisi ina furaha kwa sababu tutapata borehole mpya, tutapata overhead tanks yenye iko na 100,000 liters, utaizindua pale bwana governor, ili wana high rise wapate the commodity that they've been looking for for a very long time.
Maneno ya maji ya high-rise imetutatiza kwa muda. Huko mbeleni tulijaribu kuitatua kwa kuleta diversion kutoka pale ile laini ambayo inakuja hapa inatoka Nairobi, hapa Madaraka, lakini unajua high-rise iko kwa mlima na Madaraka iko chini, so hata ukimwaga maji, maji kupanda mlima inakuwa kitu kigumu. Ndio tumeamua tuje tuitengeneze ile ball ambayo ilikuwako imekauka kidogo, lakini sasa hii itahakikisha tupate 144 cubic meters, sivyo engineer? 144 cubic meters. Hapo mbeleni high-rise ilikuwa inapata maji mara mbili kwa siku, kutoka saa 2 Jumamosi asubuhi mpaka Jumapili, alafu wiki nzima pengine maji haikuji, lakini hii ball ikiisha, maji itakuwa hapa kila siku, na mimi nitarudi kuhakikisha maji imepatikana vile inatakikana. Na namtaka kumshukuru pia Bwana Cook kwa hii Ward Development Fund project ambayo pia tutazindua hapa, kuweka overhead tanks for 100,000 liters, isn't it? That is 100 cubic meters. Na hizi zote tunafanya kwa ajili vile tulichaguliwa kupatia huduma kwa watu wa Nairobi, haswa hapa high-rise.